Ngai majirani, aka katoto kangu kameshinda daycare leo. Nilikapeleka 6, nikakaendea 6, nikapata kamelala. Kukabeba ile kukaeka kwa mgongo, hata hakuna eti kustuka. Tumekuja, nimejaribu kukapea hata supper before kalale. Nakawekea kanatoa. Usingizi, yani usingizi. Gai, hadi nashtuka, sasa ni saa 8. Na nimejaribu kukamsha hata kakule at least kitu kidogo. Gai, kwani wamama wa daycare huwa wanatupea nini watoto walai? 'Cause sijapenda. Sahii mtoto amelala. From nilimwendea nikampata amelala. Nimekuja nimejaribu hata kumpatia uji amekataa. Sahii bado kanalala tu. Nimejaribu kukaamsha kamekataa. Najaribu hata kukaekea chakula kwa mdomo at least kanakataa. Gai, hao mama wa daycare wanapatia nini watoto wetu walai? Huwa wanapea nini watoto walai? Mimi hata nisipeleke wangu tena. Afadhali nimpeleke ushago akaishi na mamangu. Kwa sababu sasa utapeleka hii mtoto ukute amelala, ndio huyo aamuki, na vile mtoto wangu ni kiherehere, alalangi. Eh? Akilala ni mara moja, after that minute ndio huyo ameamka. Lakini sasa amelala nilimpata kwa dakika 6 amelala. Nikambeba, hata vile unamkuzanga anastuka hakuna. Ni usingizi tu. Guys, what wrong? Ama nikaweke kwa maji baridi.
Okay, this might seem like serious allegations and it could be, it's possible maybe kitu kama inaweza kuwa imefanyika ama inaweza kuwa kitu haijafanyika. Ukisikia kwa conversation ya Odem anasema kwamba mtoto wake ni kiherehere, that means that child is very playful. Kuna wakati watoto kama wanaruhusiwa kucheza, wanacheza zaidi excessively, and when they decide to sleep, such small kids actually they sleep like they are dead. You understand? So nothing alarming, nothing so serious. It is only that the child is probably so much overwhelmed, amechoka mbaya na ameamua kulala. You get? And another thing, as a single mother, before upeleke mtoto sijui hiyo daycare or whatever you want to take, wherever you want to take your child, at least know the history of the person that is taking care of that daycare, ama watu wenye wameandikwa hapo, enda ujue, usipeleke tu mtoto juu anapelekwa. Then pia watu wengine mna overstay. Wewe unaacha mtoi wako huko, unaenda unamchukua late, alafu unakuja complain kwa mitandao. This lady kama ni kweli ako so much concerned about the child, instead of making stupid videos and laughing about it, inafaa mwenyewe aende huko kwa daycare venye tu alikuwa anachukua mtoto, awambie ni aje, jana I took a child here and my child could not wake up at all. Ameshindwa kudish, ameshindwa ni kwani alikuwa amekula. You know, you have to talk to the daycare owner or the person at least who was tending to the child, because vitu kama hizo ukirush kuleta kwa media and probably wanafanya hizo vitu, I'm just assuming they are doing those things, huh? It means they will rectify and nobody, no parent will ever get to get them like red-handed. Hizi ndio vitu mnafanyia watoi, kumbe wewe unaweza fikiria watoi wanapewa Piriton, kumbe watoi wapatiwa pombe, eh? Ama wanapatiwa another thing, sleeping whatever, sleeping pills zingine zenye hujui how they are going to affect the kid. So this is not a laughing matter. At the same time, kwanza madem, tafadhali, if you are a single parent, wewe na pombe part ways. Eh? Wewe na hizo raha zako za kijingajinga ati yo we are going out, ndapeleka tu mtoto sijui home sijui whatever. Cheki sister, hmm? Wake up. Wewe unajua vizuri ukifungua hizo miguu unprotected, ulikuwa unajua either mpumbavu atakaa mlee mtoi ama atakutoka. You knew that. You get the point. Ama how do I put this? Like, please, when a pombe, just forget about it. When hizi raha za mtaa zenye usifanye vitu zenye single ladies that are not parents, usiassume you are still single, childless woman. No, you have a child. So it means that responsibility is the most important thing. For example, ukipeleka mtu childcare, I expect as a parent or as a mother, at least unapiga hey hi, kanaendelea jako poa, akana joto, oh thank you. Huyo mtu wa daycare, alafu hapo saa 10 yeye ni aje, mko poa, please ndachelewa kidogo, mnipatie 15 minutes nakuja na ya chai, sawa?
At least huyu mtu anajua huyu mzazi anakuwa rada na mtu wake, na kama amekuwa mtu wa kufanya huyu mtoto upumbavu, they will be very cautious with you because every time you are checking on your child. So don't just go dump your child somewhere and expect they to behave like a Jesus, to behave like Mary, mother of Jesus Christ, to take care of your child more than you can take care of them. You get my point? Ama kama ushajituma hivyo, eh? Kama ushajituma hivyo uko job, then get your own house help. You get my point? Get your own house help, ama hata ni heri basi ulete, si eti upeleke mtoto, upeleke mtoto hii madhe ushago. Hiyo ni idea ya ujinga sana. Mama yako akulee na shida, unajua home kuna shida, alafu wewe unataka ujitolee hiyo shida ndio uko unalewa. Acha tu nipeleke mtoto madhe yangu akuwa nakaa naye kwa sababu watoto wanapewa Piriton. Unajua watoto wanapewa Piriton. Wewe madhe yako akulee na shida. It is our time to rest. Hautaki arrest juu ya mistakes zako. You have to rectify on that. When and if you are a parent and you are a working single mama, just make sure that huh? Make sure you are taking care of your own child. Nobody is going to take care of your kid. I'm serious. No one is going to take care of your kids better than you can. You get? So it is only important for you to understand this fact. Hakuna mtu atakulelea mtoto vizuri kuliko venye wewe utamlea. So it is upon you as a parent to make sure that whoever you are leaving your child with, they are safe within their hands. You can find your child the way you left them, if not better. You get? So tuache tu kudemonize every business, especially in a jokingly way like this. Kwa sababu kusema kweli sijapenda. Sijapenda. Huwezi niambia mtu wako ni kama amedungwa mapiriton alafu unacheka. Hata mimi niko na mtu mdogo. Unaget? I have a small child. Okay, mine, I stay with them, I don't leave them to. Wewe. Halu. Ni nini? Junior anakusumbua. Okay? So you have to, you, as a parent, you just need to create time. You have to find out how you are going to stay with this, because already kids are there and kids needs to be taken care of. And as a parent, ujue huyo mtu yeye ana rely on you 100%. Huyo mtoto ukimpeleka kwa daycare ya ujinga, it's upon you. Wewe ndio uli expose to that kind of environment. Anything you are doing, anything you are doing as a parent, it all comes back to you. So you have to be very careful out here. You have to be considerate. You have to be cautious. Juu watu si wazuri huku nje, by the way. Watu si wazuri. So wewe mzazi, wewe, I don't know what is your name, but get serious. You get? Get serious and be very serious. Hiyo mchezo unafanya is not a good joke.